Yes, jambo sana Mashirima Kapombe, ulivyosema tunakupata tukiwa katika jimbo hili la Nakuru ambapo kisa kilitokea niseme mwendo wa saa 10 asubuhi leo alfajiri, ambapo dereva huyu alipokuwa akielekea kutoka Nairobi akielekea maeneo ya magharibi kabla ya kukumbana na wale majambazi waliokuwa katika tuseme kwamba tekanyara waliokuwa katika maeneo ya Gilgil na kuweza kumzuilia barabarani kwa kutumia magari yao mawili ile ya kibinafsi kabla ya kumwambia ajisalimishe mbele yao. Na tunaarifiwa kulingana na zile ripoti za polisi ni kwamba wale watekanyara hao walikuwa na bunduki moja ya aina ya AK47 pamoja na vile silaha vingine ambavyo walitumia kwa kumpiga yule dereva wa gari lile alilokuwa likisafirisha Weetabix kutoka maeneo ya Nairobi ikielekea magharibi, na waliweza kumpiga hadi akakosa fahamu, lakini walifanikiwa kuondoka na lile lori akielekea upande wa Nakuru. Na yule jamaa alipopata nafuu aliweza kuelekea katika kituo cha polisi kilichokuwa hapo karibu area ya maeneo hayo ya El Kikopey, akiweza kufanya pale niseme kwamba kuripoti pale, na maafisa wa pale polisi wakiweza kusambaza taarifa ile katika vituo tofauti tofauti mjini Nakuru na hata kwingineko, wakiweza ile tu hali ya kuweza kubahatisha ni wapi lori hile liliweza kuelekea. Na kwa bahati nzuri walipoleta nambari ya gari lile, nambari ya usajili katika eneo hili la Nakuru, maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria, kulingana na afisa mkuu wa polisi Hassan Barua, anasema kwamba waliweza kulisimamisha gari lile, lori lile lilokuwa likielekea katika mwendo wa kazi, lakini wale waliokuwa ndani ya gari lile waliweza kukaidi na wakakosa kutia amri kusimama, na hapo ndipo ilibidi maafisa wa polisi wakaanza kuile hali ya kufuatiliana risasi, nao pia wakiwa katika magari mengine mawili ile ya kibinafsi waliokuwa ikipeana usalama kwa ile gari lao lile lilikuwa limeibiwa tayari, waliweza kujibu pia, but ngaji waliweza kuondoka pasipokuwa na majeraha. Wale wawili waliokuwa katika lori lile, Len Tandaboy na pamoja na dereva wake wa ile gari la ambao pia ni wezi, waliweza kuuliwa papo hapo mahali kunakoitwa Free Area, ambapo wale wezi wao wawili waliweza kuuliwa papo hapo na mili yao ikapelekwa katika chumba cha kuhifadhi mili hapa Nakuru, hospitali kuu ya rufaa Nakuru. Na wale wengine waliokuwa katika magari mawili waliweza kufanikiwa kuondoka pasipokuwa na majeraha, lakini kufikia sasa wa polisi wamo njia mbioni kuhakikisha kwamba wameweza pengine kuseme kwamba kuhakikisha ni wapi walikoenda. Na kufikia sasa tunaarifiwa na afisa mkuu wa polisi Hassan Barua akisema kwamba wana zile niseme kwamba zile nyayo za kuweza kuwaelekeza walikoenda, na kufikia bado wanazidi kutafuta walikoenda, na sisi pia huku tutazidi kufuatilia jambo hili kujua ni lipi litajiri kuhusiana na swala nzima. Kutoka jimbo la Nakuru kwako Mashirima, langu jina Evans Asiba.
Na asante sana Asiba hapo kutoka kaunti ya Nakuru akitueleza tu jinsi hali ilivyo baada ya kisa hicho cha washukiwa wawili wa ujambazi kuuawa na maafisa wa polisi.